Ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya kazi yako, asante kwa ajili ya dunia nzima, maana watakatifu wako wamesimama. Asante Roho Mtakatifu, maana unatupenda, ndio maana unatumia watu watakatifu wakupendezao kwa ajili ya kanisa lako, ili kuliinua kanisa lako, ili kuwainua watu wako, ili kuwahudumia watakatifu wako, ili kusema na manabii, ili kusema na mitume, ili kusema takatifu na kuwainua tena waliokata tamaa, kuwatia nguvu tena waliokuwa wanyonge na kuwainua tena. Asante Roho Mtakatifu.
Uwepo wako Bwana umeijaza nyumba hii. Uwepo wako Bwana umeijaza nyumba hii Bwana. Uwepo wako Bwana umewajaza watoto wako, umewajaza kwa mafuta, umewapaka mafuta, umewapaka mafuta mabichi. Roho Mtakatifu anafurika ndani yao. Naona bubujiko lako Bwana, bubujiko la kweli ndani yao Bwana, katika jina la Yesu. Ambatana nasi Bwana, ukatuatamie zaidi Bwana, tamani Bwana mafuta yetu yakaende kumiminika, vikombe vyetu Bwana vikapakwa na mafuta. Roho Mtakatifu akajaze kanisa lako Bwana, likapate bubujiko Bwana, ukalete uamsho katika kanisa lako. Wakati ndio huu Bwana, Roho Mtakatifu akaachilie vipawa na karama zake kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kazi yako iliyo njema. Achilia bubujiko Bwana, naona uwepo na nguvu katika Roho Mtakatifu katika madhabahu hii. Yeyote aliyekanyaga hapa Bwana hatabaki kama alivyo, atakutana na uwepo, anakutana na nguvu. Kanisa lako linainuka, kanisa lako linaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Kila waliobeba mizigo, mizigo ya ndoa, mizigo ya familia, mizigo amesaidia juu ya madhabahu yako Yesu, kila vikwazo wanavitoa leo, wanatoa vikwazo, wanatoa vikwazo, yatosha sasa. Haya mateso yatosha sasa. Oh, kuzunguka mlima yatosha, umezunguka mlima yatosha, katika tatizo lako yatosha. Ni wakati sasa wa kwenda ng'ambo, unaenda ng'ambo, maji yametibuka, atapaka uponyaji, maji yametibuka. Roho Mtakatifu ametibua upako, ametibua madhabahu, ikalete majibu kwako, ikalete majibu kwako. Roho Mtakatifu ametibua katika jina la Yesu. Kujiachilia, usijihurumie, usijihurumie. Waambie Bwana niko hapa, waambie Roho Mtakatifu niko hapa, uniguse leo, niguse sasa. Wengine wanatamani kujazwa Roho Mtakatifu, ni wakati wako wa kujiachia. Waambie Bwana niko mahali hapa, nimekutafuta, nimebisha mlango katika jina la Yesu. Mlango wa baraka ufunguliwe katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa inafunguka, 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 inafunguka. Madirisha yaliyofungwa yanafunguka. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Leo Roho Mtakatifu ndiye anatuombea. Leo hatutaweka mikono juu ya watu. Roho Mtakatifu ataweka mkono, yuko juu yako, yuko ndani yako, anachochea kama moto unawaka, kama moto anachochea, kama moto, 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 moto. Roho Mtakatifu ajifunua kama moto, anajifunua kama moto, kama moto, kama moto. Yesu, bubujiko la kweli katokee katika jina la Yesu. Wakati akijifunua, kuna vitu anavichoma, kuna kamba za mauti zinakatika, zinakatika, minyororo inakatika. Roho Mtakatifu akisogelea, akiingia kwako, anakata minyororo, anakata mateso, anakata laana zote zinaondoka kwa jina la Yesu. Anakuja kama maji, yeye ni maji ya uzima, ni maji ya uzima. Anakuja kama maji, anakuja kama maji, anakuja kama maji. Utasikia wepesi, utasikia baridi kifuani pako. Anakuja, anakuja, anakuatamia, anakaa juu yako, anakaa ndani yako katika jina la Yesu. Yeye asiyezuia ulimi wake anavuka, unakwenda ng'ambo, unavuka kwa jina la Yesu. Na habari njema leo, iko habari njema leo, iko habari njema leo katika jina la Yesu. Endelea kuiomba sayara baba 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 robo sayara baba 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 rabo ofu inashuka kwako kama moto, kama mshale unaochoma, inapenya, inapenya, inapenya kwako, inapenya, inapenya katika jina la Na magonjwa akaondoka nayo tena. Hakuna atakayeingia na mapepo akabaki nayo tena. Hakuna atakayeingia amerogwa akabaki amerogeka. Madhabahu inateketeza uchawi. Hakuna mwanamke uchawi atakayeishi. Yesu Kristo aliye hai, inatuma moto wa Bwana kila mahali ulipo, uchawi wa kwenye misitu, uchawi wa kwenye miti, kwenye milango, kwenye giza, kwenye barabara, kwenye njia panda, kwenye chakula, kila tumbo la mwanamke lililogwa na majini makata Yesu Baba unayeharibu ndoa za watu, ninakulaani kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana mahali hapa. Uwepo wa Bwana umetamalaki, uwepo wa Bwana umetamalaki. Endelea kujimimina. Mwanamke Hana akaendelea kunena, akaonekana kama amelewa, hakueleweka kwa watu waliomtazama. Na wewe jimimine kwa Bwana, usisubiri ueleweke kwa watu, haitakusaidia. Mimina moyo wako kwa Bwana, peleka machungu yako kwa Bwana. Huyo ndiye awezaye kukuponya, huyo ndiye awezaye kusikia, huyo ndiye atakuokoa, huyo ndiye Bwana wa mabwana, huyo ndiye Mwokozi, huyo ndiye mfalme wa wafalme wote. Kati Yesu, peleka haja zako kwa Bwana. Yes. Wako wapi wanawake waombolezao? Liko wapi jeshi kubwa? Liko wapi jeshi kubwa? Wako wapi wanawake waombolezao? Wakapiga kelele, wakapaze sauti, taifa liokolewe. Wakapaze sauti, taifa liokolewe, lisingi kwenye machafuko. Kwa maombi yako, mwanamke shujaa, mwanamke jeshi kubwa, uko wapi sasa? Likaokolewe. Hatutaingia machafuko, tunakataa machafuko kama Bwana aishivyo. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa machafuko kwa ngazi zote, kwa ngazi ya mtu mmoja, kwa ngazi ya familia, kwa ngazi ya kaya, kwa ngazi ya kata, iwe kitongoji, mkoa, hata taifa. Tumekataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Wewe ndiye Bwana uwezaye kutenda. Yesu akamwambia, enyi wanawake, jilieni ninyi, mlie ninyi kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Ni nani awezaye kukimbia wakati wa machafuko? Una watoto wadogo, utabeba wangapi? Utakimbilia wapi? Utakula nini? Siku 2 7. Ingilia kati Bwana, uma siku ile ulipoingilia kati Esta pamoja na ndugu zake wakapona. Nasi Bwana tunakusihi, ingilia kati Bwana kwa ajili ya mtakatifu mmoja. E Yesu, taifa lisiangamie kwa ajili ya mwenye haki mmoja aliyeko Sabasaba, aliyeko kibali hapa. Na marabos. Tukiomba kwa pamoja kama Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana ikatawale, amani yako Bwana ikatawale katika jina la Yesu. Hayatatokea, hayatatimia. Inagairisha kila mipango mibaya iliyopangwa kwa ajili ya ndoa yako, inagairisha kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo. Haipo, tunaikusanya ewe mauti, kuna kukusanya. Hebu ikusanya mauti, itupe nje ya ndoa yako. Ndoa yako haitakufa, haitakufa. Kusanya mauti, ewe mauti, ondoka na kutupa Mauti yako ikusanye, kusanya na mauti, mahali pako ni kuzimu, kuzimu na uende, kuzimu naye kupokee kwa jina la Yesu, kuzimu naye kupokee, huko ndiko mahali pako, huko ndiko jina la Yesu. Kamata tupa, kamata, kamata, kamata kila magonjwa yaliyopangwa yasambaratishe, amani isiwepo kwa sababu ya magonjwa, yakusanye, yakusanye, yakamate yote, viringisha na katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakamshinda mshinda kwa damu ya kondoo, na wala mahali pake hapa kuonekana. Shetani akusanye vilago vyake, asionekane tena kwako, asionekane kwenye njia zako, kwenye mipango yako, kila mahali apigwe na kutawanyika, apigwe na kusambaa, apigwe na kusambaa katika. Endelee kuijaza nyumba hii, endelea kuijaza nyumba hii, endelea kuwajaza wanawake, endelea kuwajaza wanaume, endelea kuwajaza vijana. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Ziko damu zinanena malipizi, zinadai ndani ya Yesu Kristo, mwanaume mmoja aliyekufa mara moja akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Hiyo inanena mema, ikanene mema katika nyumba yako, inene mema kwenye njia zako, inene mema kwenye kazi yako, kile utakalofanya ikafanikiwe, ikanene mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana na awabariki wote.